East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Yeah, na hii inarudi tena ndani ya Mbeya Green City, lakini kwa tofauti kabisa, tukitazama vipaji vya soka kutoka mkoani humo. Okay, na sio siri, viko vingi tu. Okay, na Copa Coca-Cola ipo kwa ajili yao ya kuweza kuonesha na hadi kwenda ngazi za juu na mwisho wa siku kufikia malengo yake anayohitaji katika soka. So karibu sana ndani ya Green City kinamna hii. Tazama hili jiji kwanza. Na hapo unavyoona ni barabarani asubuhi fulani hivi, timu ya Copa Coca-Cola ikielekea pande za kata ya Ilemi hapa hapa jijini Mbeya. Twenzetu tuone kwanza. Na lengo lilikuwa kufika shule ya sekondari Lioto, na ndio hiyo hapo. Ni shule ya serikali ambayo ni mchanganyiko kwa wavulana na wasichana, pia ni ya bweni na kuna vipaji vingi sana vya soka, lakini tukataka kuona vipaji vya soka kwa upande wa wasichana, na tukaanza pale pale kama kawaida ndani ya mpango mzima.
Kwa majina naitwa Monica Zablon, nasoma shule ya sekondari Lioto, ipo Mbeya, kata ya Ilemi, kidato cha 4, nafasi inayocheza uwanjani midfielder.
Kwa majina naitwa Jamila Rajabu Mnunduka, nasoma Lioto Secondary ambayo iko Mbeya, kata Ilemi. Kwa position ninayocheza nacheza namba 6.
Yes, na mpango mzima ulienda kwa staili hii hapa. Shule inakusaidiaje kukuza kipaji chako?
Shule kama shule inatusaidia kwa kiasi kikubwa, na ambapo shule inatusaidia pale kwenye muda wa sport and game, inatusaidia kufanya mazoezi, japokuwa tuna tatizo mojawapo la ukosefu wa vifaa vya mazoezi kwa sisi girls.
Shule inatusaidia ambapo imeweza kuplani vipindi vya michezo na vipindi vya masomo.
Na unawafahamu wachezaji gani wa Tanzania na nje ya Tanzania? Wataje majina yao.
Kwa Tanzania wachezaji ninaowafahamu
Oh, yeah, naweza nikamsaidia kwamba kwa Tanzania hapo wachezaji nawapenda sasa Ngasa kutoka pale Yanga na
Mbeya City,
Mbeya City, na unaweza ukaendelea pia, unajua umekumbuka kumbuka nini.
Juma Abduli kutoka Yanga, Hamis Tambwe kutoka Yanga na Obrey Chirwa kutoka Yanga. Na wachezaji wa nje ninaowafahamu Eden Hazard kutoka Chelsea, Cesc Fabregas kutoka Chelsea, Lionel Messi kutoka Barcelona, Cristiano Ronaldo kutoka Madrid.
Nikijazia kwa Barcelona, mchezaji ninayempenda na namfahamu Neymar kutoka Barcelona na Iniesta kutoka Barcelona.
Cola mimi kama mwanafunzi inaweza kunitangaza na kuibua kipaji changu kwa sababu kuna ligi ya wanawake imeanzishwa. Kwa hiyo pale ninavyoonyesha kipaji changu, timu zikaniona, naweza nikasajiliwa. Ndio.
Kwa mimi hapa Copa Coca-Cola inanisaidia ambapo inakuza vipaji vyetu. Kwa mfano tulivyo tunavyoenda kwenye UMISETA. Kama mimi hapa nahisi Coca-Cola itanikuza, nitakuwa Samatta wa pili. Kwa mfano Copa Coca-Cola, kijana wangu hapa, baba yangu hapa, jana niliona unavyofanya mambo yako, unachukua mikanda nini. Kwa hiyo ikienda nje kwa utasema kuna mchezaji anaitwa Neema, ni mchezaji ambao Copa Coca-Cola imemsaidia, imemkuza kipaji chake.
Oh yes, kwa hiyo Lioto wameibuka na ushindi wa mikwaju mingapi? Minne kwa 3, na tayari Zomba Haki wametolewa kwa mpango wa penalty.
Copa Coca-Cola itanisaidia kwa sababu inatuandalia mashindano ya kukuza vipaji vyetu.
Copa Coca-Cola, soka ndo mpango mzima. Kwa majina naitwa Neema Aliko Mwakalinga, ni mchezaji kutoka Lioto, nasoma shule ya sekondari Lioto form 2 ambapo ipo Mbeya, kata ya Ilemi. Katika position yangu katika mchezo ni mshambuliaji namba 7.
Okay, niambie kocha jinsi ambavyo anawafundisha ndicho ambacho mnakifanya mkiwa kwenye mechi.
Cha kwanza katika kocha anavyotuelekeza katika mchezo, anavyotuelekeza kwamba mnapofanya zoezi kuna njia ambazo mbalimbali, sheria ambazo unavyoanza kutuliza mpira na unavyomwangalia mwenzako afu unamtolea mpira mbele. Hauwezi ukasema ukashika mpira afu kamtolea mtu pasi ambaye ni adui. Inabidi unatulia, unaangalia mwenzako afu unatoa pasi mbele.
Kwa kocha anavyotufundisha katika mazoezi, kuna vingine unaweza ukavitumia uwanjani, vingine unajiongeza mwenyewe.
Na timu gani ambayo unashabikia, iwe nje au Tanzania?
Kwa timu naweza kushangilia katika kwa nchi yetu Tanzania, nashabikia Simba kwa sababu hiyo ni timu ambayo naipenda sana, afu ni timu imeanza kwa muda mrefu sana, wakati hata mimi kitambo sijazaliwa, na ni timu ambayo ina wachezaji ambao yani wako serious katika mechi. Yaani kusema kweli Simba sijaipenda kwa sababu babangu anaipenda au mamangu. Nimeipenda kwa sababu mimi ambayo ni timu naielewa na ina wachezaji ambao wanajielewa katika mpira. Kwa mfano Kichuya anaenda akampiga chenga Msuva, kamuingiza towo, watu wakashangilia, ni kama timu ambayo inaeleweka. Ndio maana naipenda sana Simba.
Kwa timu ya Tanzania nashabikia Yanga kwa sababu mule Yanga kuna mchezaji nahitaji kuwa kama yeye ambaye Donald Ndombo Ngoma. Kwa nje nashabikia Barcelona sababu napenda uchezaji wa Neymar.
Umeona ye kwa lugha ya Kiswahili sasa. Nataka uniambie, wavulana wanapenda soka, sawa eh? Lakini wasichana wanapenda sana wachezaji. Je, ni kweli?
Hapana. Kwa mimi hivyo ninavyodhani kusema kwamba wavulana wanapenda soka, si napenda wachezaji, hapana. Unaweza ukasema kwamba hivi mvulana anapenda soka. Hapana, hata mimi napenda soka pia, ndio maana nimekuja kucheza mpira. Unaweza ukasema msichana anapenda mchezaji kama mimi ninavyompenda Kichuya.
Sijampenda Kichua kwa sababu yani ni mchezaji wa timu fulani. Nimempenda anavyoenda kucheza mpira wake, anavyoenda kupeleka mpira mbele. Na mimi ndio maana nasema napenda soka maana inanisaidia sana. Inaweza kanitoa nje nikaenda hata Ulaya, nikacheza Manchester, nikacheza Chelsea. Sijasema kwamba mchezaji ndio anayenitoa nje. Soka ndio itakaonitoa kama mchezaji huyu na huyu, soka inaweza kumfikisha nenda Ulaya hata. Lakini kusema mchezaji mimi hiyo sikubaliani nayo kwa hiyo. Mtu unakalishwa benchi kivipi? Kama mchezaji uko serious hauwezi kukalishwa benchi. Kama mimi hapa ninavyoanza mimi joto hapa. Benchi nahisi nishakalishwa mara moja tu ambapo wachezaji labda walikuwa wengi, kuna watu kwa wengi akaingizwa mtu fulani katika namba yangu namba 7. Kwa mimi ninavyodhani mtu kukalisha benchi kwanza unakuwa kumbe hauko serious katika mechi. Ndio maana kocha anakuambia kama kaa nini kwenye benchi. Ukiwa serious kwenye mpira na akiona watu kama wacheza mpira vizuri, hawezi kukalisha benchi. Lakini kama huko mpira unaambia cheza mpira tuliza vizuri, unakosa mipira. Wanakwambia kakabe, unaogopa kukaba. Kwa hiyo benchi inakuwa ni halali kwako kukaa. Maana mtu unajua kabisa nikifanya hivi na hivi nitaingizwa wapi kwenye mechi. Sasa mtu unakaa siku tatu kweli jamani, ufanye zoezi, alafu unategemea ukaingizwa kwenye mechi.
Kwa majina naitwa Nasma Halidi Manduta. Nasoma shule ya sekondari Lioto. Mimi mchezaji wa shule ya sekondari ya Lioto. Nacheza namba 11 na namba 7.
Okay, Lioto Sekondari ni moja kati ya shule yenye vipaji vya soka sasa kwa wasichana. Lakini je, vipi kuhusu viwanja vya michezo vipo?
Shule yetu hakuna kiwanja cha mazoezi. So yani kama ndio hivyo, yani hamna kiwanja cha mazoezi. Kuna academy inaitwa Mbasco, ndio huwa mimi naenda nafanya mazoezi.
Na malengo yako ni yapi katika soka?
Malengo yangu nataka kuwa mchezaji maarufu. Ndio nataka niige mfano kutoka kwa dadangu Sofia Mwasikili. Kiukweli babangu ni refa Vitebo Manduta, ndio ananipa support katika michezo, ananihamasisha kusoma na kucheza sawa vyote. Kwa wasichana wenzangu, yani nazidi kuwahamasisha kuwa waendelee kupenda soka, kwa sababu unakuta kuna maneno mtaani wanasema soka la wanawake halilipi, yani hawatoki kwa haraka. Ndio, yani ndio changamoto tunazopitia mtaani. Unakuta nyumbani labda umekutana na watu wanakuambia wewe mwanamke unajikomaza, lakini wenyewe hawajui kuwa wewe una malengo yako. Sawa, ndio yani ndio hivyo, yani mtaani unakopo ndio hivyo yani. Lakini mimi ninavyohamasisha wasichana wenzangu tupende mpira, ndio, kwa sababu soka ndio kila kitu. Tunaona dada yetu Mwasikili amefanikiwa kwa ajili ya soka hili.
Okay, asanteni sana, na huo ndio ulikuwa mpango mzima kutoka Lioto Sekondari hapa hapa jijini Mbeya. Yes, hapa bwana kwenye Copa Challenge sasa, tukiwa bado tuko hapa hapa ndani ya kata Ilemi katika shule ya sekondari ya Lioto, ikabidi niwachangamshe kidogo, sinajua tena, kwa kuwapa hii challenge ya namna hii. Na hapo unatakiwa kupitisha mpira kwenye huo uwazi bila kugusa kwenye hizo chupa za Coca-Cola. Wataupitisha huo mpira kwenye hizo chupa, yani kama vile tunapanga zile koni uwanjani. Nafikiri wanasoka hapa tutakuwa tunaelewana vizuri zaidi. Haya, wa kwanza huyo kafeli.
Wa pili huyo. Huyu. Huyu aenda hadi mwisho huyu. Aya. Yaani bado chupa moja tu aivuke. Kama kawaida kwenye kipute bwana, kilipigwa katika uwanja wao huo huo ambao ni mdogo, japokuwa sio mkubwa sana, ni mdogo, hata magoli nayo pia kama hayaridhishi hivi, lakini wana vipaji vya soka yani. Na hapa pia wakataka kumjaribu kipa wao, je, anaweza kuficha? Na ndio hapa sasa wanamtesti. Baada ya muda bwana, akaja mtangazaji bwana. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema yeye ni mtangazaji wa mpira. Yaani yeye atangaza wale live ile mtangazaji wa soka. Sijui amechukua nani amekwenda, amechukua huko amekwenda. Hebu ngoja kwanza tumuone, je, anaweza? Na nikamwambia kwamba atangaze kupitia timu yake hii ya Lioto Sekondari.
Haya, anaanza nani? Anaenda pale Milka. Milka anauwahi mpira. Milka anauchukua mpira namna hiyo. Milka anatembea nao. Milka namna gani? Milka anakwenda hatari katika lango. Gol! Amenuku pale namna gani anaponuku gol? Amenuku. Oh no! Unarushwa tena mpira. Unarushwa. Anakwenda pale Amina. Amina anatembea. Anatembea Amina. Amina anatembea anaenda. Anaenda Amina na ana amemfinya hadi kipa amebaki na goli, akaona goli lipo Tukuyu akapiga. Namna gani wachezaji wanakosa umakini. Monica anatembea, anataka kumpa pasi mwenzake, anakuwa kama anafinya, anapiga nje, gol! Amenuku mama. Anakwenda pale Jamila aka Messi wa kidudu. Anaenda pale Messi, Messi anatembea nao. Jamila, Jamila anaenda, anaenda, anaenda. No, namna gani kabisa ananuku goli zuri kabisa. Kipa anastahili pongezi. Kipa huyu ni hodari kabisa. Watu wameshindwa kumfunga kipa mmoja, nimechoka. Kwa jina naitwa Shadrack Noeli. Nakaa Itua kule mbali kabisa, napanda na bajaji. Ila nasoma hapa shule ya sekondari. Ila mimi kipaji changu cha kutangaza ni kutokana na niseme nilikuwa napenda sana mpira. Kwa hiyo katika kupenda mpira ni kama mechi inachezwa mbali kama hii ya Yanga na Mbeya City, nikienda mle kusikiliza na mimi ndio nasikia nilivyozoea kama timu yetu ya shule inacheza imeenda kama Sinde wapi, na mimi naanza kuwatangazia. Majina mazuri ya kina Messi, kina Ronaldo Msuva nawapa timu yangu. Majina mabaya Gundu, Vidi, Ndungu nawapa timu pinzani. Kwa hiyo tayari na kwa hiyo ni njia yangu tayari ya kuwakatisha tamaa timu pinzani. Wakisikia kwamba mimi naitwa mtu fulani, naye anakata tamaa anasema mimi siwezi kucheza mpira. Kwa hiyo nawapa urahisi timu yangu kufunga. Na timu yangu wakisikia mimi naitwa Messi, naitwa Samata, naitwa Msuva, anaongoza bidii ya kucheza ili siku moja aitwe Messi.
Hebu kunywa kwanza hii koka hapo.
Hii ndio Copa Coca-Cola baba. Ndio naifungua nionje msisimko.
Copa Coca-Cola udaiwe. Naishusha pale namna gani?
Msisimko kama nauona. Yes, Copa Quiz kama kaa. Tayari ninao washindi wa Copa Quiz ambao walifika studio za EATV. Ngoja kwanza watatuambia kuhusu hizo zawadi zao inakuwaje nini, na mmoja wapo atatuambia kwa nini alishiriki Copa Quiz. Hawa hapa.
Naitwa Silvanus Bartholomayo Kimbe, ni mkazi wa Tabata, ni mshindi wa swali la Copa Quiz.
Naitwa Ismail John, ni mshindi wa Copa Quiz, natokea pande za Sinza, Sinza Darajani. Kwa upande wa soda kwanza nafikiri friji yangu leo lazima ipendeze, na kwa upande wa mpira huu nafikiri mtaani kwetu pale lazima tuamshamshe. Nafikiri mpira tutakuwa tupata mpira wa mazoezi asubuhi na jioni, nafikiri tutakuwa tumepata mpira wa mazoezi tayari.
Naitwa Emmanuel Adoklaus, natokea Tegeta. Facebook natumia Adoklaus Van Mashe Waza. Nimeshiriki shindano hili la Copa Quiz kwa sababu nilikuwa nahitaji kuwaelimisha wenzangu, wachezaji wenzangu pamoja na wadau wa mpira kwamba sio kuufahamu mpira sheria, tunatakiwa tufahamu na baadhi ya mambo yanayohusiana na soka.
So jamaa wakachukua zawadi zao kisha wakasepa kinamna hiyo. Lakini ngoja kwanza nikutajie washindi wa swala la wiki iliyopita, ambapo swala lenyewe liliuliza hivi: nchi gani ya Kiafrika ambayo ina wanasoka wengi zaidi waliotawanyika duniani? Halafu niambie, A, kwa nini nchi hiyo wamefanikiwa zaidi? B, kwa nini Tanzania haijafanikiwa kama wao? Na washindi watatu wenyewe tayari hawa hapa. Wa kwanza anaitwa Blaze Montego, wa pili anaitwa Obeid Tadeo na watatu anaitwa 10GB. Dah, huyu jamaa bwana. Sawa. Lakini utaona wiki ijayo kupitia hapa hapa ndani ya Copa Coca-Cola katika kipengele hiki hiki cha Copa Quiz kupitia EastAfricaTV. Yes, baada ya kumalizana na wanafunzi kutoka Lioto Sekondari ndani ya Copa Coca-Cola 2017 na kuonyesha vipaji vya soka ambavyo wao wanavyo na msisimko wa Coca-Cola kuonja nini, walienjoy sana kinoma noma. Ndani ya Lioto Sekondari tunasepa kinamna hii.
Anaokota hela, anakwenda pale, anaokota buku, anatembea, anaenda pale, anaenda, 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 anafika kwa mangi, anafika kwa mangi, anatoa hela pale, anamuuliza nikupe soda gani? Si Fanta. Anasema Coca nionje msisimko. Anachukua soda yake, anafungua.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.